Bana, tunasema asante na heshima zende kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasomekana Chris, alafu anakuwa na TV Mission, right? Cheni yako ya gharama ambayo ulishawahi kununua ilikuwa ni ngapi?
150,000.
150,000.
Yeah. Ile ilikuwa show, sio award. Haki ya Mungu, bora mimi mziki na uwepo. Kwa sababu ule dogo ana talent lakini Rumonge waoni. Mimi niko nakwambia, tizama wote ambao walioshiriki katika award, ambao waliogombania hizi award na wenye walioibeba wako wapi? Kirumonge Rumonge, mimi ninakuwa natizama kushindana hii award, kuna vitu vingi ambavyo vipo vinaweza kurudisha msanii nyuma. Kwanza, cha kwanza.
Right, habari yako binafsi. Mimi na imani kwamba ulipo uko fresh, unaendelea poa of course, right? Mimi naitwa Chiza the Gospel, Chiza the Mix, Chiza the Ra, eh? Bana, tunasema asante na heshima zende kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasomekana Chris, alafu anakuwa na TV Mission, right? Yes, leo ni exclusive interview kwa mara nyingine tena nimepata nafasi ya kupiga story mbili tatu na star mkubwa ambaye anafanya poa sana kwenye industry ya game ya Rumonge Flavor na sio mwingine Mwamba FEN-G. Leo nipo naye. Karibu sana bro.
Yeah.
Inakuwaje bro? Umetisha sana. Umewaka, umependeza. Upo vizuri. Yes.
Poa sawa lakini.
Okay, nipo sawa. Vipi unaendeleaje na hali?
Ah, fresh yani. Si unajua tena.
Naona umewaka sana. Naona mtaji uko shingoni. Naomba ufungue kwanza hivi tuone vizuri. Tumetulia kwa shilingi ngapi FEN-G?
Ah, hela ndogo sana. Hela ndogo.
Ni ngapi?
Ah, hata 10,000 unaweza kupata tu.
Cheni yako ya gharama ambayo ulishawahi kununua ilikuwa ni ngapi?
150,000.
150,000.
Yeah.
Yes. Karibu sana kwenye Chris TV.
Yeah, merci beaucoup.
Unajisikiaje kuwepo hapa siku ya leo?
Ah, na enjoy sana. Yes. Yeah, nafurahi sana. Yeah.
Okay, mimi nataka nifahamu vitu ambavyo unapenda kuvifanya kabisa usiku kabla kulala na asubuhi ukiamka.
Napenda kumpigia bosi wangu alafu napenda kutania na ma wife wangu. Yeah, na mtoto pia.
Unapenda kutania muda gani, asubuhi au usiku?
Usubuhi mpaka jioni usiku. Yeah.
Yeah. Nataka nifahamu vitu kwa upande wako, vitu vitatu ambavyo ulivichukia baada ya kusikia matokeo ya Izere Award katika mwaka huu 2023.
Ilikuwa ina utoto mwingi.
Utoto mwingi.
Yeah.
Ukishasema utoto unamaanisha nini?
Na utoto ilikuwa haijapangwa jinsi ambavyo ilikuwa zinapangwa. Hii award ambayo imepangwa katika huu mwaka ilikuwa na utoto mwingi. Yeah.
Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili?
Cha pili ilikuwa ina maandalizi jinsi tulikuwa tunategemea.
Wewe uliona tofauti uko wapi bro? Ulikuwa unategemea maandalizi gani?
Palikuwa vitu ambavyo vilikuwa vya, yani vinavurugika vurugika. Yani ulishawahi kuonaga mtu alikuwa anaimba anaenda kutunzwa. Mafunzo anaenda kutunzwa, hiyo sio award tena, hiyo ni show bro. Yeah, hiyo sio award tena, ile ilikuwa show, sio award. Yeah.
Na cha tatu?
Cha tatu ni kusema kuwa kuna watu ile award ilikuwa iwafai walioibeba.
Hapo namzungumzia nani? Sana sasa. Okay, ufunguka bro.
Unajua kuna kitu ambacho Rumonge watu wengi hawajafahamu. Unaweza kusikia kuna wadogo wengi hata kama Famous amebeba ile award sawa na ifaa, lakini katika nyimbo ambazo zilikuwa pale tukitizama kuna wasanii ambao walikuwa na manyimbo kubwa kubwa mle, umeona? Lakini ile nafasi labda waliona sababu waliotumika kwa ile radio, naona ngira ngo baratanze igituri naje ndo gitanga bro, umwe mwakuza ndo ijya miliyoni nda bagabira kugira mu miyo award kandi baha indimbo y'uburofa. Rero kitu ambacho nimeona kuna wizi mwingi ulitumika. Ile award ule mwamba ilikuwa mfai katika Mamagoro, kani Mamagoro. Ah, hapana hapana. Kuna watu walioimba lakini wamenyima. Mimi nasemaga ukweli, mkitaka mnichukie, na ni mtu ambaye sipendagi kuongea sana, lakini ikiwa kwenye interview nasema kitu ambacho kinaenda hivi. Yeah.
Kwa hiyo wale majaji kumpatia Famous kama vile wametupiga pale.
Tumegongwa sana.
Umepigwa.
Yeah.
FEN-G amefunguka leo.
Yeah, lazima nifunguke kama kweli yupo. Kuna wadogo ambao wamefanya kazi vizuri, lakini unasikia ungesikia Mama Goro na kuna nyimbo zilikuwa pale nzuri nzuri tena kubwa. Lakini nashangaa ile nyimbo ya Magoro inabeba nafasi, hapana kabisa.
Yes. Nataji unitajie sababu mbili ambazo zilimsababisha FEN-G akushiriki kwenye Izere Award ya mwaka huu wa 2023.
Award zote mimi nilikuwa sihusiki.
Why?
Unajua kivyangu mimi management na management. Kirumonge Rumonge mimi ninakuwa natizama kushindana hii award, kuna vitu vingi ambavyo vipo vinaweza kurudisha msanii nyuma. Kwanza, cha kwanza unajitizama wewe ni nani. Cha pili, jamii na kutizama unataka ufanyika nini na mbeleni unataka kufanya nini. Umeona? Mimi kama FEN-G kuna vitu ambavyo FEN-G kama FEN-G management Inanambia hizi award ambazo unaweza kuingia emo zinaweza kupoteza. Mimi niko nakwambia, tizama wote ambao walioshiriki katika award, ambao waliogombania hizi award na wenye walioibeba wako wapi?
Wote.
Wote hawapo. Ukianzia Msamaria, Dezoni kama ndo Eba, tukitizama Tisalonike, tukitizama Onovichi, waliliwa sifa. Hii award sio award ya kugombania tena, waifunge na hii radio, sirudie tena kuleta hata award. Mimi nasema bro, waifunge ina msaada Rumonge.
FEN-G kafunguka vurugu leo. Okay, basi tuachane na hapo tuende kwingine kabisa. Nataka nifahamu comment mbaya ambayo ulikutana nayo baada ya kuachia ngoma yako ya Yesu.
Yesu, wengi wao sikuumia, bali nilifurahia. Kuna watu walisema esprit sana, sijawahi kuona kabisa kwa manteni mbali yoniumiza katika nyimbo ya Yesu. Yeah.
Okay, Detama Hussein huyu ni CEO wa DS Label, yes. Na Abuti the Machine na huyu ni CEO pia vile vile kwenye Magic Voice. Na wote wamezingatia sheria na wamezingatia, wameweka mtonyo wa kulingana ambao wanataka wamsaini FEN-G kwenye lebo zao, right? Lakini wamezingatia yote masharti yote, kila kitu wamezingatia, lakini wamekupatia we option ya kuchagua lebo ambayo wewe ungetakiwa kwenda. So wewe ungechagua uingie kwenye lebo gani kati ya hizo mbili?
Lebo ambayo naweza kuingia mwezo zote mbili. Unatizama vipi malipo ni aje?
Malipo yote kabisa wamezingatia masharti, kila kitu. Yeye unataka wewe. Lakini wewe ndio unakupatia option ya kuchagua lebo moja ambayo
Zote naweza kuingia, lakini kwa huyu muda mimi FEN-G hizo lebo zote sioni kama ni zinaweza kunisogeza penye napotaka mimi.
Kivipi? Unamaanisha nini?
Unaweza kutizama wasanii katika wapo katika ile lebo wameshikwaje, ambao wapo. Tukitizama ambao wako katika Mekani Magic Sound, unatizama vipi wanatumikaje, kazi gani wako wanafanya, vipi wanaishi maisha yao aje, au vipi malipo yao yanakuwaga aje, siri yao. Unatizama Super Diamond wanafanya vizuri. Ya, tukitizama msanii ambaye yuko Super Diamond anafanya vizuri. Na mimi nikishatizama hata kwenye level ambayo mimi niko katika Msema Kweli TV, bro, nirundu kweko. Sipaoni pa kwenda. Nitarudia pale pale. Yeah.
Lakini ikishatokea hivyo, unachagua tu lebo moja ambayo unaipenda, basi unaifurahia kidogo kazi zao zote kabisa.
Zote nazifurahia tu. Yeah. Yeah, nazifurahia kabisa.
Okay, ni star gani ambaye wewe unaona kitu ndani mwake lakini wewe unaona kama vile yeye kama vile hajajielewa hivi, lakini wewe kitu umekiona ndani mwake, lakini wewe unamuona jinsi unavyomwangalia unaona kama vile huyu mbona kama hajajielewa hivi
Bo, katika Rumonge, katika wasanii ambao ninakuwa natizama Mai Rumonge, ambao wanajua kuimba, wana talents, ambao mtu ambaye akiwa vizuri akijielewa ni kitu gani yuko anafanya anaweza kupita. Alikuwa ni Ebadasi ambao mimi ni mtu sana mjifikiriaga sana, hata nikiwa ndani na mwaza udogo nisiaga hata nyimbo zake zanivuruga, nasema dogo mbona anajua kuandika nyimbo, lakini dogo mbona nafasi hata wataki kuimpa dogo, kwa nini watu hawaoni mtu mwenye talent? Ningekuwa mimi labda niko msema kweli, ule dogo mimi ningemchukua, na sio siku nyingi Meji Sound mimi nikifanikiwa ule dogo mimi nitamuingiza msema kweli, mimi mwenyewe na bosi wake, mimi mwenyewe hapo na kwa bosi wake.
kabisa.
Haki ya Mungu, bora mimi mziki na uwepo, kwa sababu ule dogo ana talent, lakini Rumonge waoni. Umeona mwamba? Dogo waoni.
Nakuelewa bro.
Yeah.
Hivi ni kitu gani cha gharama kama ambacho unakimiliki sasa hivi wewe?
Mimi kila kitu changu kina gharama bro.
Ni kia gharama zaidi ya kuzidi chote ambacho unakimiliki wewe FEN-G.
Kitu ambacho